Atajenga nini? Pastor Ezekiel atajenga nini? Huyo ni gavana wetu, tumkaribishe gavana wetu, give Governor Gideon Maitha Mung'aro. Tumkaribisha, asikire makofi hapa. Karibu gavana, karibu gavana, karibu gavana wetu. Mkimwona gavana Afrika owari uhehi, hebu ze. Owari uhehi. Tumkaribishe gavana. Gavana wetu, sisi tunampenda huyu Mung'aro. Huyu Mung'aro ni mtu mzuri sana. Huyu jamaa ako sawa, ama mnasemaje? Mung'aro ni fire, si fire? Huyu Mung'aro ni fire, si fire? Mimi nataka niwatakie kila laheri katika mwaka ujao. Kila laheri katika mwaka ujao. More bless you. Asante sana, karibu pastor, karibu governor wetu. Asante sana. Thank you.
Happy New Year.
Happy New Year, bro. Happy New Year.
Happy New Year. How are you?
Haya, fine. Haya.
Mimi haya, haya, haya. Bwana asifiwe. Tusalimiane kwa hewa. Bwana asifiwe. Happy New Year. Nafurahi kuwaona na niombe msamaha, nimechelewesha Pastor Ezekiel kidogo, nimeambia saa 6 ilikuwa Malindi, magari ni mengi, nikachelewa kidogo, lakini nafurahi kwamba nimefika, nimewapata mubuheri wa afya, na mimi pia nichukue nafasi hii kama mheshimiwa mbunge wetu alivyoongea kwamba sisi na Pastor Ezekiel huyu tumeshirikiana kwa muda sana, na yeye anajua mimi na Owen, wakati watu walikuwa na kizungumkuti na fujo hapa, sisi tulisimama imara tukasema Pastor Ezekiel ni ndugu yetu, anasimama na watu wetu, anawalisha neno na pia chakula, ama sivyo? Mwaka jana nafikiri ama mwaka juzi, wakati mimi nilikuwa napeleka watoto shule za kitaifa, Pastor Ezekiel alinichukulia watoto 140 akawalipia fee ya miaka 4, si mwaka mmoja, miaka 4. Tulipokuwa na njaa alinunulia chakula cha milioni 13 na akakodisha ndege, tukazunguka Kilifi nzima kugawanya chakula. Kwa hivyo yeye hamwendi kwa madhehebu yake hapa kutoa tu sadaka. Mkitoa sadaka baadaye anaichukua tena, anaangalia hii sadaka imetoka, ni nani mahali alipo hana chakula ama mtoto wake hana fee. Anasimama tena na serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa kusema wacha niweke mkono hapa. Ni mapasta ngapi huomba na wakachukua sadaka wakaenda na hutaona tena, si ndio? Lakini akipata sadaka anarudi anaangalia ndugu zake, watoto wake wana shida gani, anaweza kusaidia. Na ndio maana mimi nimesimama saa yote hapa kwamba tunamuunga mkono kwa sababu pia yeye anasimama na sisi. Na wiki chache zilizopita nilimuuliza pastor, unaona ukame unakuja huu, tutashirikiana tena safari hii tulishe watu wa Kilifi? Akanambia hiyo niachie, nitaanza kesho. Juzi akanipigia akanambia wacha ile tumepanga tutafanya baadaye, lakini wacha leo nipeane mwaka mpya kama utapata fursa. Nikamwambia nitaacha kila kitu nije, kwa sababu hiyo umetusaidia sisi. Maana mimi na wewe pengine tungetaka kununua mwaka mpya leo hapa tungekwama, lakini pastor akasema wewe njoo tu, mimi chakula nitanunua, tupatie watu wetu na wao washerehekee sikukuu. Tumpigie makofi Pastor Ezekiel. Kwa hivyo Pastor, mimi nataka tu kuhakikishia kwamba ushirikiano wetu na wewe kama serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa utaendelea kudumu, na mahali yote ambapo utajua mtu anataka kuleta tu hiana ambayo haiko, sisi tutasimama na wewe. Nakumbuka hapa wakati watu walikuwa wanaogopa ogopa kwenda Pastor Ezekiel, nilimwambia marehemu Mheshimiwa Raila Odinga, tukakuja mazishi, nikamwambia sasa kuna pastor anaonewa hapa, wewe twende hapo tuonyeshe Kenya nzima mimi na wewe tunamuunga mkono. Na tukakuja hapa na pastor huyu tukamuunga mkono, na Mungu ni mwema. Yale alikuwa anajaribu kumpaka paka yote ilikuwa urongo, kwa sababu anaona anajenga gorofa anashindwa, hii pesa za gorofa anatoka wapi? Hajui ni sadaka yenu, hawajui kwamba ni ushirikiano, na Mungu pia anakubariki ukitoa, si ndio?
Na najua leo pastor vile unatoa hii chakula, Mungu atakurudishia mara 20, mara 100 ya ile umetoa. Nisiwachoshe kwa sababu nyote mnarudi nyumbani kwa familia kujaribu kusherehekea sikukuu hii. Niwaambie pia mimi kwa niaba ya watu wa Kilifi, mafamilia yangu na mimi mwenyewe, niwatakie mwaka mpya wa amani, mwaka mpya mwema, na Mungu akipenda mwaka huu Kilifi County yale tumeyapanga tutabadilisha mambo mengi zaidi, si ndio? Si jaribuni tuko na lami sasa. Urongo ama ukweli? Na kule mahali watu wanatembea na mchanga. Hii watu wanafanya biashara hii Kilifi, lazima wajenge Kilifi. Kama huyu pastor anahubiri tu na anatoa mkono kujenga Kilifi, je, wale ambao wanapata faida lazima pia wajenge, ama sivyo? Makishindwa kujenga mende kwao. Ndio social. Hawezi kufanya biashara ukajaze pesa benki, watu wa Kilifi bado wanaumia. Ukifanya biashara pia urudishe mkono tu, waambie watu wa Kilifi asanteni kwa kuniruhusu kufanya biashara katika eneo lenu. Hedu social. Kwa hivyo mimi nawatakia mema wa mama zangu, ndugu zangu, watoto wangu. Mungu awape afya njema mwaka huu na tuendelee kujenga Kilifi yetu kwa pamoja. Mungu awabariki sana.
Asifiwe Yesu. Si tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya viongozi wetu. Ukitaka kuona maendeleo mahali ni wakati viongozi wako na umo. Hiyo nitakuimbia kila siku. Wakati viongozi wako na umoja hautakwama, lakini wakati hawana umoja tunaweza tukakwama. Nashukuru kwa ajili ya governor wetu His Excellency, na tunashukuru kwa ajili ya mheshimiwa mbunge wetu na mheshimiwa MCA wetu pamoja na DCC na wote ambao wako hapa na machifu wote. Lakini mkumbuke wakubwa ni nyinyi, viongozi ni nyinyi. Hiyo ndio maana lazima tusimame hapa kwa jua, tupigwe, tuwahudumie. Sasa tunaenda kupokea chakula.